Mke wa marehemu. Baada ya marafiki wa marehemu itakuwa ni kijiji kutoka Erene. Watu wa kijiji cha Erene. Baada ya marafiki watu wa kijiji cha Erene. Watu wa kijiji cha Adena cha Ane wajiandae. Kijiji cha Ae wajiandae. Village ya Ae. Ae. Baada ya
Namba 35.
Village ya Ae kanisa litakuwa limepigwa picha nalo. Kanisa. Marafiki wa marehemu. Baada ya wanafunzi wa sasa tutaenda na kamati ya maandalizi ya CEP. Kamati ya maandalizi ya CEP itajiandaa. Kamati ya maandalizi ya CEP. Kamati ya maandalizi ya CEP. Baada ya walimu, ofisi ya coordination itajiandaa. Ofisi ya coordination. Wahusika wa coordination. Baada ya hapo, wanafunzi wa zamani watajiandaa.
Amen.
Wanafunzi wa zamani watajiandaa. Wanafunzi wa zamani wajiandae wapite. Baada ya wanafunzi wa zamani watakuwa wanafunzi wa sasa ambao walikuwa wanafundisha pale Amani. Wangefanya mafungo mawili hamtaenea pale.
Wanafundisha pale Amani. Wanafunzi wa pale Amani sasa.
Tuje tuje siku la
Baada ya familia watakuwa wajomba mtu. Baada ya wajomba mtu watakuwa wadogo zake na marehemu. Ningilikuwa ninasema na wanaanza kuchomoka moja kwa moja ili tugomboe muda. Asante. Huyu mzee amelipa zile pesa kwa shilingi 2000.
Amen. Tuwatu huru kweli katika Yesu Kristo, tunahubiri neno lake kwa moto takatifu.
Wajomba mtu.
Tuwe tuendelee mbele mbele, tutashinde majaribu, twapiga vita imani, tuvumilie.
Wajomba mtu wakiwa wanasogea, wadogo zake na marehemu wajiandae. Wadogo zake na marehemu. Wadogo zake na marehemu. Baada ya ndugu wadogo zake na marehemu, ndugu wa mke watakaribia. Ndugu wa mke. Ndugu wa mke. Ndugu wa mke wa marehemu. Baada ya ndugu za mke, taita mke wa marehemu na watoto wake. Mke wa marehemu na watoto wake atajiandaa. Mke wa marehemu anajiandaa, walimu pia wanajiandaa. Mke wa marehemu.
Kubroti. Pasa sema.
Fata. Come on.
Naamini kwamba tumefika mwisho wa ibada yetu. Acha nimpatie nafasi kidogo Dezone wa zone ya kwanza kwa neno fupi. Karibu Dezone.
Bwana Yesu asifiwe. Nina ujumbe ambao nahitaji nitolee wakimbizi wa kambi ya Nyarugusu. Tuna masikitiko makubwa sana pale tunapokuwa kwenye misiba yetu.
Leta msalaba kwanza, waisha pandisha msalaba tutashukuru.